Siku ya leo ni siku muhimu sana katika nchi zetu mbili ya Tanzania na Uganda, na kwa kifupi ni siku ya kihistoria. Lakini kubwa, Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa kukubali mwaliko wewe pamoja na Mheshimiwa Museveni kutenga siku yenu leo na kuja kutuzindulia na kutuwekea jiwe la msingi hapa Tanga kwa niaba ya Tanzania na Uganda. Hongereni sana sana. Mheshimiwa Rais, leo ni siku zenu Mheshimiwa wewe Rais wa Tanzania na Uganda kuwahutubia Watanzania na Waganda kuhusiana na ujenzi wa mradi huu muhimu wa kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima Kabale nchini Uganda kuja Tanga Tanzania. Wananchi wana shauku kubwa sana ya kuwasikiliza. Sasa mimi na maneno machache tu tazungumza kidogo kuhusu mradi huu, halafu baadaye waheshimiwa wakuu zetu mtapata nafasi ya kuhudumia wananchi. Mheshimiwa Rais, mradi huu ni mradi mkubwa sana katika tasnia ya nishati hapa Tanzania na lakini hata Uganda. Niseme kidogo tu, mwaka 2006 wenzetu Waganda walianza kugundua mafuta na hadi sasa mafuta waliogundua yanafikia takriban mapipa bilioni 6.5. Huo ni ugunduzi mkubwa sana. Sisi Tanzania bado tunafanya utafiti katika maeneo ya ziwa na ziwa Eyasi Wembere, na hivi karibuni inshallah na sisi tunaweza tukagundua mafuta, lakini wenzetu wameshagundua. Hongereni sana Waganda na Watanzania. Mheshimiwa Rais, bomba hili kama nilivyosema ni muhimu, linaanzia Uganda Hoima hadi Tanga na lina urefu wa kilomita 1445 na kwa kiasi kikubwa kilomita 1115 zinapita Tanzania na kilomita 330 ziko nchini Uganda. Mheshimiwa Rais, ni eneo kubwa sana, Watanzania tujipongeze kupitiwa na bomba kubwa kama na hii. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa Tanzania litachukua mikoa minane. Linaingilia mkoa wa Kagera, linakuja mkoa wa Geita, linakuja mkoa wa Shinyanga, mkoa wa Tabora, mkoa wa Singida, Dodoma, Manyara na hatimaye hapa Tanga. Kwa litachukua mikoa minane, lakini kadhalika bomba hili litachukua wilaya 24. Na kama haitoshi litaingia na kupita katika vijiji 184. Kwa Mheshimiwa Rais, ni uwekezaji mkubwa katika mradi huu kwa sababu maeneo yote yatakayopitiwa na mradi huu yatajenga fursa ya kiuchumi kwa viwanda, lakini hata maendeleo mengine ya kisayansi na teknolojia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa marais wote, Mheshimiwa Magufuli na Mheshimiwa Yoweri Museveni, mradi huu utasimamiwa na wakandarasi watatu. Mkandarasi wa kwanza ni Total ambaye anatoka Ufaransa, na mkandarasi wa pili atakuwa CNOOC anayetoka nchini Ufaransa, na mkandarasi mwingine Tullow, Waganda wanaita Talo, lakini anatoka UK. Na kiongozi wa mradi huu atakuwa ni mwenzetu kutoka Total Ufaransa, lakini wana makao pia Uganda. Mheshimiwa Rais, serikali pia katika ujenzi tutashiriki sisi kwa upande wa Tanzania kupitia shirika letu la TPDC, lakini pia hata serikali ya Uganda. Mradi huu utagharimu dola za Marekani bilioni 3.5. Kwa hiyo ni mradi mkubwa Mheshimiwa Rais, na utajenga fursa kubwa. Mheshimiwa Rais, manufaa ya mradi huu pamoja na machache niliyotaja, manufaa mengine ni pamoja na kutoa ajira. Mradi huu utatoa ajira za moja kwa moja wakati wa ujenzi wa takriban wafanyakazi 10,000. Lakini wakati wa uendeshaji utatoa ajira za moja kwa moja za takriban 1,000. Kwa Mheshimiwa Rais, mradi huu utajenga ajira na kukuza uchumi wa Tanzania na Uganda mapema iwezekanavyo. Mheshimiwa Rais, lakini niseme tu manufaa mengine kama ambavyo nimeeleza. Mradi huu unakuja katika bandari ya Tanga na unapita katika vijiji nilivyovitaja, Lakini mradi huu pia utajenga umeme wa megawati 35 katika maeneo yote yanayopitiwa na mradi huu, na hii itasaidia sana kuharakisha shughuli za kiuchumi. Lakini kama nilivyosema, katika bandari ya Tanga utaongeza kipato cha takribani dola milioni 200 wakati wa ujenzi miaka 3. Lakini pia utaingiza fedha za kigeni na kuongeza uwekezaji wa kigeni hapa nchini kwa 55%. Watanzania tujipongeze sana kwa kazi hiyo. Mheshimiwa Rais, haikuwa rahisi. Mwezi Oktoba mwaka 2015 ulianza mazungumzo na Mheshimiwa Rais Museveni kwa ajili ya kujadiliana na kuendeleza mradi huu. Na huu mradi ulikuwa ni mgumu kweli kweli kupita hapa nchini. Mheshimiwa Rais, kazi uliyoifanya si rahisi kuelezea hapa, lakini kwa sababu najua utapata fursa utasema mengi. Lakini niseme tu, Watanzania wote hatuna budi kukupongeza. Niseme tu mradi huu kama isingekuwa bidii na juhudi zako Mheshimiwa Rais Magufuli, huenda usingepita nchini kwetu. Kwa hiyo tukupongeze Watanzania kwa makofi na vigelegele. Lakini nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Museveni, tarehe 23 Aprili mwaka huu nchi yake ilifanya maamuzi kwamba sasa bomba hili litapita nchini Tanzania badala ya kupita nchi nyingine. Mheshimiwa Museveni, hongera sana Mheshimiwa Rais Museveni. Ilikuwa ni kazi ngumu. Tunakupongeza sana. Kwa hiyo ndugu zangu, nitaka kusema machache. Lakini niseme mradi huu utatekelezwa. Sasa hivi tunakamilisha maandalizi ya masuala ya mazingira na masuala ya kifedha. Maandalizi, Mheshimiwa Rais, yatakamilika mwezi Desemba mwaka huu na ujenzi rasmi utaanza mwezi Januari mwaka 2018 na utachukua miaka 3. Na sisi tunakuahidi tutasimamia shughuli hizi kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa uwezo wetu wote ili likamilike ndani ya wakati. Mheshimiwa Rais, kwa sababu maneno mengine yatasemwa na mwenzangu waziri wa Uganda, lakini nilikuwa nazungumza kwa ufupi tu manufaa ya mradi huu. Na kama nilivyosema, manufaa yameanza kuonekana leo Mheshimiwa Rais. Hapa kwenye mkutano wako hapa mbele kule kuna akina mama watu wengi sana wanauza wali, wanauza mchicha, wanauza kila kitu. Hii ni fursa tayari ya bomba hili. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo fursa ya mradi huu haisubiri tu wakati wa ujenzi. Mheshimiwa Marais, ningeweza kusema mengi sana, lakini nichukue nafasi hii kwa upendo wa dhati, kwa niaba ya Wizara ya Nishati na Madini na kwa niaba ya serikali yako Mheshimiwa Rais, tuko tayari kulijenga bomba hili kadri itakavyowezekana, na wewe kama msimamizi wetu, kama jemedali wetu, hatutakuangusha. Hatutakuangusha. Tutahakikisha linakamilika ndani ya wakati. Mabibi na mabwana, baada ya kusema hayo, mimi kazi yangu ilikuwa kusema maneno machache kuhusiana na mradi huu. Nadhani tu itoshe kusema kwamba mradi wa bomba la kusafirisha mafuta ghafi kutoka Hoima kuja hapa Tanga lina manufaa kwa Watanzania kuanzia leo.